Jambo mtazamaji tena na karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, tarehe, mbona kwenye gazeti leo hajaandika tarehe, ikiwa ni siku ya Jumatano Aprili 8 mwaka 2015. Tuna magazeti manne tu katika meza yetu kwa siku ya leo, kwa hivyo itakuwa ni gazeti moja la michezo na magazeti matatu ya habari za kitaifa. Tukianza na gazeti la michezo na gazeti la Championi hapa mbele yangu, ambapo habari kuu ni Okwi aipa Yanga siri tatu za kuwaua Waarabu. Asema anajua kila kitu kwa kuwa alicheza kwao. Kavumbagu atoa siku 30 Yanga SC, na Chanongo apigwa stop kwenda TP Mazembe. Simba SC yatamba kuendeleza vipigo, na jibu swali ndani ujishindie zawadi pia. Tunaingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion Jumatano, ambapo habari kuu hapa ni Adolf Richard aula timu ya vijana, kocha polisi Moro awatupia lawama mabeki, na kuna habari picha ambapo kichwa cha habari kwenye habari picha yenyewe ni kwamba tulia. Pluijm ataja sababu za kuwang'oa Waarabu mapema, na vile vile Pluijm amuondoa Ngasa dhidi ya Coastal. Tukiingia katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Champion ni kwamba Okwi awapa Yanga mambo, alafu inaendelea dash dash dash. Kavumbagu awapa Yanga siku 30. Ni kwamba ishu ya usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Azam Mrundi Didier Kavumbagu imechukua sura mpya baada ya kutoa kipindi cha muda wa mwezi mmoja ambapo ni sawa na siku 30 kabla hajajua kama atajiunga na Yanga ama la. Chanongo asema niliwatuliza mashabiki Simba, na Tambwe amshukuru Hans Poppe. PSG yakaa kileleni Ufaransa. Na tukiingia katika ukurasa wa 4, ni makala kuhusu Tanzania bara, yani Taifa Stars na wazungu hawajawaacha. Tukienda katika ukurasa wa 5 ni habari tofauti tofauti. Chanongo apigwa stop kwenda Mazembe, Jaja Yanga kikangoni leo, Mbeya City kuivurugia Azam, Mtani atoa siri ya Mkude, Yanga makaburini, Simba SC wajigamba kuendeleza kipigo ligi kuu bara. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion, ambapo habari kuu hapa ni kwamba siogopi kutimuliwa. Ni kocha wa Manchester City Manuel Pellegrini amesema hana hofu hata kidogo ya kufukuzwa kwenye kikosi hicho. Mata atangaza mechi za hatari United, na Real Madrid wanasema tunamfuatilia Sterling. Nimemaliza uchambuzi wa gazeti hilo tulilokuwa nalo la michezo, na mbele yangu sasa na gazeti la Mwananchi. Habari kuu hapa ni mambo 10 ya kujiokoa na shambulio la ugaidi. Mambo yenyewe ni kwamba kwanza, tulia kisha lala chini. Ukikimbia bomu likipigwa ni rahisi kukumbana nalo unakokwenda. Pili, pumua taratibu ili usikose hewa kutokana na hewa nzito ikiwa shambulio ni bomu. Tatu, tambaza taratibu au tambaa taratibu ukiwa umeinama hadi sehemu yenye kitu ambacho hakitikisiki. Nne, usikae karibu na vitu vya kuvunjika kama madirisha au kabati la vioo na vifaa vya umeme. Tano, ikiwa waokoaji wamefika katika eneo la tukio, hakikisha unafuata maelekezo yao. Sita, katika tukio kama hilo unakumbushwa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Saba, ukiwa unatoa msaada kwa wahanga wenzako, usimguse mtu aliyejeruhiwa. Nane, usikae karibu na jiko au kifaa chenye gesi kwa sababu inaweza kulipuka. Tisa, ukifanikiwa kutoka ndani ya jengo, kaa mbali nalo, linaweza kukudondokea. Na 10, kama ulikuwa ghorofani, usitumie lifti.
Kutumia ngazi. Na habari picha ndio kama tunavyoona hapo mlipuko. Na tukiwa katika ukurasa huo huo ni kwamba uchaguzi wa baini sababu za kutokoma kwa ajali za barabarani. Samahani, ni uchunguzi wa baini sababu za kutokoma kwa ajali za barabarani. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi ni karaha za kupanga nyumba Dar es Salaam, na pia kuna makala ya Membe Mwandosya wamzungumzia Sheikh Karume. Siasa Jumatano ni mambo 6 yaliyomshinda Kikwete. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi ni uchunguzi wa bainisha sababu za kutokoma kwa ajali za barabarani. 50 ni idadi ya watu waliofariki katika ajali iliyotokea Mafinga kwenye basi la Majinja Machi 11 mwaka huu. 70 ni idadi ya watu waliofariki katika ajali ya basi la No Challenge mwaka 1998, na katika mwaka 1996 ni mwaka ambapo ilitokea ajali ya MV Bukoba na kuua watu zaidi ya 1000. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi ni karaha za kupanga nyumba jijini Dar es Salaam. Hii ni makala ndefu ambayo imechukua ukurasa wote wa tatu. Katika ukurasa wa 4, mambo 10 ya kujiokoa na shambulio la ugaidi ndio mwendelezo wa habari ambayo tumeona katika ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa wa 5 ni aliyekutwa na bastola kanisani aachiwa. Kuna nukuu hapa inayosema kwamba tumejiridhisha kuwa umiliki wake ni halali baada ya kutuletea vielelezo kuhusu mawasiliano yanadaiwa aliyokuwa anafanya siku hiyo, bado tunachunguza. Hiyo ni kauli ya Ulrich Matei. Radi yaendelea kuwa mkoani Geita. Safari hii imeua watu watatu katika maeneo tofauti. Tunakwenda kurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni Yanga Azam mshike mshike. Ni vita nje na ndani ya uwanja kuwania ubingwa, tuzo ya ufungaji bora.